Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Wan-najmi idha hawa.
Na hapa kwa nyota inapotua.
Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa.
Mwenzenu huyu hakupotea wala hakukosea.
Wama yantiqu 'anil hawa.
Wala hatamki kwa matamanio.
In huwa illa wahyun yuha.
Hayakuwa haya ila ni ufunuo uliofunuliwa.
Allamahu shadidul quwa.
Amemfundisha aliye mwingi wa nguvu.
Dhu mirratin fastawa.
Mwenye kutua akatulia.
Wa huwa bil ufuqil a'la.
Naye yuko juu kabisa upeo wa macho.
Thumma dana fatadalla.
Kisha akakaribia na akateremka.
Fakana qaba qausaini au adna.
Akawa ni kama baina ya mipinde miwili au karibu zaidi.
Fa auha ila 'abdihi ma auha.
Akamfunulia mja wake alichomfunulia.
Ma kadhaba alfuadu ma raa.
Moyo haukusema uongo ulioyaona.
Afatumarunahu ala ma yara.
Je, mnabishana naye kwa aliyoyaona?
Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra.
Na akamwona mara nyingine.
'Inda sidratil muntaha.
Penye mkunazi wa mwisho.
'Indaha jannatul ma'wa.
Karibu yake ndiyo ipo bustani inayokaliwa.
Idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha.
Kilipofunika huo mkunazi hicho kilichoufunika.
Ma zagha al-basaru wa ma tagha.
Jicho halikuhangaika wala halikuruka mpaka.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
Kwa yakini aliona katika ishara kubwa kabisa za Mola wake mlezi.
Afara'aytumul Lata wal Uzza.
Je, mmemuona Lata na Uzza?
Wa manata ath-thalithata al-ukhra.
Na Manata mwingine watatu?
Alakumudh dhakaru wa lahul untha.
Je, nyinyi mnao wana wanaume na yeye ndiyo awe na wanawake?
Tilka idhan qismatun dhiza.
Huo ni mgawanyo wa dhulma.
In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. In yattabi'una illa adh-dhanna wa ma tahwa al-anfus. Walaqad ja'ahum min rabbihimul huda.
Hayo hayakuwa ila ni majina mliowapa nyinyi na baba zenu. Mwenyezi Mungu hakuleta uthibitisho wowote juu ya hayo. Hawafuati ila dhana tu na kipendacho nafsi. Na kwa yakini uongofu ulikwisha wafikia kutoka kwa Mola wao mlezi.
Am lil insani ma tamanna.
Ati mtu anakipata kila anachokitamani?
Falillahi al-akhiratu wal-ula.
Mwenyezi Mungu tu ndiye mwenye dunia na akhera.
Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda.
Na wako malaika wangapi mbinguni ambao uombezi wao hautafaa chochote isipokuwa baada ya Mwenyezi Mungu kutoa idhini kwa amtakaye na kumridhia.
Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata تسمية الأنثى
Hakika wasioamini akhera bila shaka wao ndio wanawaita malaika kwa majina ya kike.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Nao hawana ujuzi wowote kwa hayo isipokuwa wanafuata dhana tu, na dhana haisaidii chochote mbele ya haki.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Basi mwachilie mbali anayeupa kisogo ukumbusho wetu na wala hataki ila maisha ya dunia.
ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Huo ndio mwisho wao wa ujuzi. Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi mwenye kuipotea njia yake, na yeye ndiye anayemjua zaidi mwenye kuongoka.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Ni vya Mwenyezi Mungu vyote viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi, ili awalipe waliotenda ubaya kwa walioyatenda na waliotenda mema awalipe mema.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Ambao wanajiepusha na madhambi makuu na vitendo vichafu isipokuwa makosa hafifu. Hakika Mola wako mlezi ni mkunjufu wa maghfira, naye anakujueni sana tangu alipokuumbeni kutoka kwenye ardhi na mlipokuwa mimba matumboni mwa mama zenu. Basi msijisifu usafi. Yeye anamjua sana mwenye kujikinga na maovu.
أفرأيت الذي تولى
Je, umemwona yule aliyegeuka
وأعطى قليلا وأكدى؟
na akatoa kidogo kisha akajizuia?
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Je, anayo huyo elimu ya ghaibu basi ndiyo anaona?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى
Au hakuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa
وإبراهيم الذي وفى؟
na vya Ibrahimu aliyetimiza ahadi,
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
ya kwamba hakika nafsi iliyobeba madhambi haibebi madhambi ya mwingine,
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى
na ya kwamba hatapata mtu ila aliyoyafanya mwenyewe,
وأن سعيه سوف يرى.
na kwamba vitendo vyake vitaonekana,
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
kisha ndiyo atalipwa malipo yake kwa ukamilifu,
وأن إلى ربك المنتهى.
na kwamba kwao Mola wako mlezi ndiyo mwisho,
وأنه هو أضحك وأبكى.
na kwamba yeye ndiye anayeleta kicheko na kilio,
وأنه هو أمات وأحيا.
na kwamba yeye ndiye anayefisha na kuhuisha,
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
na kwamba yeye ndiye aliyeumba jozi, dume na jike,
من نطفة إذا تمنى.
kutokana na mbegu ya uzazi inapomiminwa,
وأن عليه النشأة الأخرى.
na kwamba ni juu yake ufufuo mwingine,
وأنه هو أغنى وأقنى.
na kwamba ni Ndiye anayetosheleza na kukinaisha.
وأنه هو رب الشعرى.
Na kwamba hakika yeye ndiye Mola mlezi wa nyota ya Shira.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Na kwamba yeye ndiye aliyewaangamiza Adi wa kwanza.
وثمود فما أبقى.
Na Thamudi hakuwabakisha.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Na kabla yao kaumu ya Nuhu, na hao hakika walikuwa ni madhalimu zaidi na waovu zaidi.
والمؤتفكة أهوى.
Na miji iliyopinduliwa ni yeye aliyeipindua.
فغشاها ما غشا.
Vikaifunika vilivyofunika.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Basi neema gani ya Mola wako mlezi unaoifanyia shaka?
هذا نذير من النذر الأولى.
Hili ni onyo katika maonyo yale yale ya zamani.
أزفت الآزفة.
Kiyama kimekaribia.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Hapana ukifichua isipokuwa Mwenyezi Mungu.
أفمن هذا الحديث تعجبون؟
Je, mnayastajabia maneno haya?
وتضحكون ولا تبكون.
Na mnacheka wala hamlii?
وأنتم سامدون.
Nanyi mmeghafilika?
فاسجدوا لله واعبدوا.
Basi msujudieni Mwenyezi Mungu na mumwabudu.